Plantamedia.
So I bought these two car, Harrier, one for mom and one for daddy. So nawasubiri wafike hapa then wachague. God is good. God is good. So mama atachagua hii.
Bwana, tukisema mafanikio siku zote hutoka kwa baraka za wazazi, na nikukumbushe tu story ya leo inaenda kumuhusu kijana kutoka WCB ambako anajulikana kwa jina la Harmonize, ambako kijana huyu anatokea kule mjini Mtwara pande za kusini, ambako alianza mziki wake akiwa chini, lakini mwisho wa siku akakutana na Simba huyu CEO na founder wa WCB, nazungumzia Diamond Platnumz, Chibudi Chibude, mdogo wake Afande Sele. Basi akaamua kumboost, na ukitaka kupata historia kamili ya Harmonize, fanya kuangalia video zetu za nyuma hivi, tulishatoa nyingi tu na zinazomhusu na maisha yake ya sasa. Kwa sasa Harmonize anaishi na mwanamke mmoja anakwenda kwa jina la Sara, ambapo angalau siku mbili tatu hapo nyuma alipata msara fulani hivi wa kudaiwa kama ana mtoto. Skendo hiyo imevuma sana, lakini mwisho wa picha sio story kamili. Bwana, studio niko na wana hapa ambako ni wadau wa entertainment kabisa, ambako ni watangazaji wenzangu. Bwana, unalichukulia vipi swala la Harmonize kuwazawadia wazazi wake gari aina ya Harrier? Gari hizi tunaona ni dream car za watu wengi kabisa, na hiki kitu amefanya kama surprise hivi, kwa sababu ukiangalia hapo video anaongea kwamba amewaita kama surprise fulani, hajawaambia wanatoka nini, kwamba amewachukulia ndege kutoka Mtwara mpaka hapa Dar, na wakifika hapa kwamba ameka Harrier hizi mbili kama unavyoziona kwenye video hapo, kwamba moja ya rangi ya nyeupe na nyingine rangi ya silver, na amependekeza kwamba mama yake ndo wa kwanza kuchagua. Umeona sasa kitendo hiki cha surprise, wewe kama kijana mwenzake kina kuinspire nini katika industry na maisha ya sasa?
Bana, kwangu mimi naichukulia ni kitu kizuri sana kwa sababu nachukulia kama ni blessing kutoka kwa wazazi. Ujue kwa vijana kama sisi kuhaso na nini, afu baadaye unakuja unarudisha fadhila kwa wazazi. Ise ni kitu kizuri sana. Mimi kwangu mimi nampa big up, yani inakuwa inaleta nguvu hata kwa vijana wengine kufanya kazi ili baadaye kuja kutoa fadhila kwa wazazi wao. Ni kitu kizuri sana kwa sababu inaweza kachukuliwa kwa watu wengi sana, tunaona kwa mastaa wengi sana kuchukulia kitu kama hicho wanarudisha fadhila ni kitu kizuri sana. Brace up, brace up. Hiyo ni nampa nguvu sana na inapa sisi watu wengine nguvu kupata watu kama hao, inaleta matumaini sana. Brace up Harmonize. Big up sana.
Bwana, kama unavyomsikia mtangazaji mwenzangu hapa kutoka Planta Media Studio, lakini mwisho wa siku kwamba tunasemaje, kwamba nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo, kwamba hii zawadi Harmonize alishai kuahidi siku ya Idi kwamba atawapa wazazi wake zawadi, lakini hakutoa siku ile, akaamua kusogeza siku fulani mbele kama surprise. Lakini mwisho wa picha kwamba tukimwangalia baba yake hivi kama ameona wivu fulani, kwa sababu priority kubwa, nafasi kubwa amepewa mama, kwa sababu ameambiwa mama ndo achague kwanza, alafu itabaki ndo la baba. Angalau ni nani, lakini unajua kitu kinachoitwa kama rangi tunawezekana ikawa sababu fulani. Lakini kama unavyoona kwamba Harmonize wazazi wake ni watu ambao wapo katika misingi ya dini zaidi, umeona, na hata ukiangalia Faza amekuja na kanzu na pia Maza amekuja na nguo ndefu kabisa, ni watu wa misingi ya dini, na hata katika nyimbo yake ile ya Never Give Up inaonyesha kabisa babake alikuwa ni mwalimu wa madrasa na vitu vingine. Sasa kupitia hiki alichonacho Harmonize, wanasema wanake watu wenye imani kali wanasema kwamba mziki nao ni moja ya kitu chapo ambacho ni kama njia fulani ya haramu hivi. Sasa unalichukuliaje hili swala la Harmonize au wazazi wake kupokea kitu fulani kinachoenda kitu kama kitu haramu, yaani unajua kama kitu fulani haramu hivi? Labda niungane na mtangazaji mwenzangu hapo mwingine kutoka studio alizungumzia hili kidogo.
Labda swali ninaloliona hapo, kuna kitu kinaitwa baraka. Harmonize alichofanya amerudisha fadhila kwa ametoa fundisho kwa wazazi wote kwamba hakuna kazi haramu duniani. Kazi inayolipa inatusaidia sisi, tunaona Harmonize anasaidia maskini wengine. WCB nzima naona anasaidia vitu mbalimbali, watoto yatima. Kwa hiyo swala hilo ni baraka.
Yes, na kweli tuliona Kariakoo kule, Harmonize aliamua kutoa misaada mingi tu kwamba kumbe jamaa sio kwa wazazi peke yake. Lakini kuna kashikashi fulani hivi inazungumzia kwamba Harmonize anahitaji kuondoka WCB. Nadhani imevuma sana hii kitu, au nyinyi hamjaisikia watangazaji wenzangu?
Tumesikia.
Ya, lakini unahisi ni kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo sasa hivi anajichoshereza ama inakuwaje hii kitu? Sababu labda tuwekane sawa hapa, kila mmoja kwa upeo wake.
Kwangu mimi nimesikia, lakini mimi nishazoea WCB. Ujue WCB kidogo promo zao ziko nyingi sana. Kwa hiyo inaweza kaa ni promo, kwa sababu ninavyojua mimi Harmonize jinsi anavyoona mpaka kutoa nyimbo ya Never Give Up inaonekana ametoka mbali sana. Kwa hiyo kile kitendo cha kuja kutoka pale sina imani nacho sana, japokuwa huwa inatokea, lakini sina imani nacho sana kwa sababu anamchukulia Diamond kama mtu fulani hivi ambaye yani haitatokea tena. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kuja kufanya kitu kama hicho, ila anavyohisi, ujue binadamu ni binadamu tu, sometimes unapitiwa, yanaweza katokea hivyo, lakini sina imani sana kwangu mimi.
Labda mimi naona hapo Harmonize kama atakuwa amefanya maamuzi atakuwa amekosea sana WCB, kwa sababu tunaona kama WCB ni kama wazazi wa Harmonize, ndio walipomtoa kutoka anauza kahawa pale Kariakoo mpaka sasa amekuwa Harmonize wa hela. Harmonize wa sasa sio kama Harmonize wa zamani bila WCB. Kwa hiyo itakuwa si vyema kama atakuwa atarudisha fadhila hizo kuondoka WCB na kwenda na maisha yake mengine. Jamii haitamuelewa.
Lakini huu ni uhuru wa kazi, unajua ni uhuru wa kazi. Kwa hiyo panapotokea fursa zaidi na zaidi inawezekana akafanya, lakini sijajua maki mimi naona kama Diamond Platnumz hajaliongelea sana hili kitu na hili jambo. Maybe ameridhia au vitu vingine, kwa sababu hata anapojiunga hata yeye mwenyewe pale ameandika mkataba, si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana labda mkataba wake unakuta umeisha au vitu vingine, sijajua inakaaje hapo, lakini mwisho wa siku wapenzi wengi nahisi wa Diamond ndo wapenzi wengi wa WCB nzima. Ndio maana wanasema kwamba ukiingia pale WCB basi inawezekana wewe ukawa superstar kutokana kwamba ukiwa WCB ndo Diamond na Diamond ndo WCB nzima. Kwa hiyo hilo tuachane nalo, lakini kikubwa turudi hapa tena kupiga story hizi kwamba tunajua kila kitu kina ushawishi wake. Unavyohisi kwamba haya magari hususani kwa sisi upande kama wa kiume tunajijua, haitokuwa chachu ya baba kuanza kukamata dogodogo kuleta ndani, kwa sababu tunajua anaenda nazo kule Mtwara nini na vitu vingine, inawezekana ikaleta tafulani fulani hivi hapo kati.
Kwangu mimi kiukweli siamini katika hicho, kwa sababu ninavyojua toka nilivyoona ile Never Give Up ya Harmonize inamuonyesha sana baba yake ni mtu mmoja wa misingi ya dini. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikatokea hicho kitu baba yake akaenda kubadilika kutokana na ile gari, sidhani, ila binadamu ni binadamu, lakini sina imani kama itatokea kwa baba yake na Harmonize, kwa sababu anaonekana ni mtu mmoja wa misingi ya dini. Kwa hiyo nadhani atafanyia mambo yake mengine, lakini ataendelea na tabia yake jinsi ilivyokuwa. Naona hivyo tu.
Mimi hapa siwezi nikaongea sana kuhusu hilo swala, lakini mzazi ni mzazi na mwanaume ni mwanaume. Hatuwezi kusema anaweza kabadilika akawa hivi hivyo, si hatuwezi jua. Kwa hiyo kwa mfano nikitoa mfano babake Diamond Platnumz. Before hajawa superstar alikuwa ni mtu wa misingi ya dini, lakini baada ya kuwa superstar tunaona ana scandal. Mara amedate na huyu, mara yuko na huyu. Kwa hiyo siwezi nikaliongelea sana hilo swala.
Yes bwana, tuachane na Harmonize kwa sasa hivi, tuongelee wasanii wengine wa WCB pale kati, kwamba hapa kuna tunaonekana kuna Mbosso, kuna Lavalava, kuna Rayvanny na watu wengine, na inavyoonekana kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi naye ana pesa lakini wanasema Harmonize ana pesa zaidi, na mpaka watu wengine sasa hivi wanafikia hatua kumkompea kwamba Harmonize ana pesa kumzidi hata Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa unavyomjua Diamond Platnumz na Harmonize, ili swala limekaaje? Kwa sababu mimi mwenyewe linanichanganya. Kuna muda ukiangalia unaona kweli bwana Harmonize bwana ametoboa anga, amepasua, na isitoshe kama mpenzi wake yule Muitaliano Sara, pesa pia ipo pale kati. Kwa hiyo sijajua ile swala kwa nyinyi mnalichukuliaje, au bosi mwenyewe Diamond Platnumz atalichukuliaje kwamba mfanyakazi wangu sasa au kijana wangu anakuwa amenizidi uwezo. Si ndio italeta kama kichuki fulani kwenye pande za kazi hivi au inakuwaje hapo?
Kwangu mimi naona sidhani kama italeta tofauti sana, kwa sababu tunajua kwamba ametolewa na Diamond, lakini sidhani kama anaweza kaa na make hela kupitia paka akamzidi Diamond. Lakini ninavyohisi kwamba Harmonize sasa hivi anajituma, na jinsi anavyojituma mafanikio tunayaona, anatoa zawadi kwa rafiki zake, kwa wazazi. Kwa hiyo nahisi ni mafanikio tu ambayo ndio maana hata ukiangalia kuna interview fulani imefanywa na Masepetu, anasema kwamba sasa hivi jinsi ninavyoona mimi Harmonize yupo juu kuliko Diamond, lakini nachukulia ni mawazo tu, ni mawazo, lakini sidhani kama aongeze bidii sana, hiyo mambo yanaweza katokea, lakini sidhani kama inaweza katokea sasa hivi Harmonize kumzidi Diamond Platnumz, sidhani.
Basi ni machache tu ambayo tunakusogezea haya hapa kati kutoka ofisini kwetu na studio za Planta Media. Basi kama tunakushirikisha jambo hili hapa na wewe hapo kwamba shusha comment yako nzito, maneno yaliyoshiba katika sehemu ya comment section box, na kisha tutapita na wewe na tutakunyapia nyapia.